Kesho, kesho, kumbuka kesho,
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, binti mkimbizi Mutoni hakukubali nia ya kunda kundi la kijeshi ili wawezeshe kurudi nchini mwao. Pia Komanda Kalashi alishangaa kupokea habari kwa bibi Margarita ya kwamba Shefu Ndeko kwa sasa anapatikana porini pamoja na Hodari. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Papi anaanza onesha haja na umuhimu ya kuishi tena pamoja na babaye. Pia mwalimu anaanza kuzogelea polepole binti Merveille, si tu juu ya matayarisho ya concours culturel, ila tunaona mwalimu anajizogeza sana karibu na Merveille. Je, unahitaji kuelewa tendela namna gani historia hii za Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Ah, maraba tanjo sabotage. Mutima unaona kisi banapasula pasula mafishi.
Kabisa hii ni kutuvunja moyo Pablo.
Oh.
Eh?
Mara hii.
Mazarau hii kabisa.
Eh.
Aba najua franga yapata gani yenye ilitumikishiwa kwa hizi maafishe juu aende banaziharibisha hivi kweli.
Aha, haiko tu ile Mutima. Unakumbuka na gisi vijana wa kusantre walifanyaka juu batie mafishi mbarabara vraiment. Kisha vyote vikufe tu hivi.
Hii ni kaoneo. Hivi tu ni Kipasi na vijana yake ndio wanaweza kuwa walifanya hivi vitendo vya ujeuri hivi.
Eh. Mutima, wewe ulijua aye kama ni yeye.
Kulijua eh?
Eh.
Ah.
Haujua kama mawazo mabaya ni zambi.
Sikia sasa.
Fa nini?
Acha vile Pablo.
Sama onjo unajua kweli utatuambia?
Acha vile. Vitu vinaonekana.
Vijana, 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 mtulizane kwanza, sawa?
Utatuambia. Eh.
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
Sie bote hatufurahi hii kitendo ya ujeuri etunasubiri leo hii. Lakini hatupashi kuwazia watu wengine bila mapreuve wala kuwatukana. Tunaelewana?
Mwalimu, samahani sana kabisa. Mafikiri yangu ndio ishakuwa mingi sana. Na hivi yote wenyewe niko nasema, niko naogopa. Eh? Juu vikiendelea hivi mwalimu, konkuri yetu haitakuwa gisi tulikuwa tunawazia.
Mutima usivunjike moyo. Sasa uko naogopa nini kwa kweli?
Mwalimu, batu mingi ya muumuro wenye walikuwa walishasema watafika kwa evenema culturelle yetu. Baisha kuwa na boga sana. Kwanza tu siku yenyewe walisikiaka maafishe zetu zilipasuliwa na ile siku yenyewe waliandika zile message za chuki.
Na bafanye tu hange kabisa.
Eh?
Juu huku haiko fasi ya kukia na vifukutu hizi masiku na hatuyajua juu ya nini zile mafishe zilipasuliwa.
Ah, njo kusema vile nini Pablo? Mbona kama vijana ya muumuro bafike pale konkuru culturelle yetu haitakuwa tena na maana?
Kisha sasa bakuya huku na Japol kushonekana danger.
Ah.
Mtu mkubwa anaonaka mbali na kuwa na maele saa vile ya sungura. Ehe.
Vijana.
Mara we.
Vijana, oh, mutima, mutima.
Maraba mie nini? Maraba mie nini Pablo?
Ehe.
Eh? Mtulizane kwanza. Mbona mko naongea na hasira? Mujikaze kuelewa kama haiko nje wakati ya kutengana. Hii ndio wakati ya kuungana, ya kuonyesha umoja ili pamoja tuweze kushindana na adui. Inafaa adui aone kama mission yake ya kupenda konkuru isifitikane imeshindikana. Vijana, tusikate tamaa. Tunapasha onyesha wajeuri kama ugomvi na chuki yenyewe wanataka watie ndani ya vijana ya Muhumuro na Bugo Nord haitakuwa tena nafasi. Vijana, samani kidogo iko saa ya. Kama sione mzuri.
Nini tena?
Mbona iko saa ko video yenye kwa circuler kwa réseaux sociaux yenye banaonyesha kama ko vijana banaonyesha bale vijana benye balipasulaka zile mafishe.
Ah,
Mwalimu, tuoneshe. Akose tunaweza kuwa tunabajua.
Ndio.
Kabura, hata kama ushakazana idea ya kusema vraiment.
Egira nga kwanza ndakubwire. Na ushushe sauti juu benda kuongelesha, sipendi watu wa mingi wisikie.
Ah, sawa basi nimeelewa. Sasa inahitaji tufanye mna gani kuhusu ile bunduki? Eh?
Mimi nafikiri Kivumu iko na sheria wangu. Hii ndio wakati ya kufanya rebellion ili tupate namna ya kurudia kwetu Irusangi. Hakuna tena okazi nyingine yenye tutapataka kama tunaendelea kubakia bayuma.
Ndugu yangu fikiri mzuri. Kukatala kuunda kikundi ya kijeshi haikataa kukuwa yuma, eh? Hii ni kuona mbali na kuepuka na mashida mbalimbali tunaweza pata wakati tunakamata decision ya vile.
Vile.
Yo, Kwanza hata unanikumbusha.
Ngira mutoni, unakumbusha nini?
Kabura, kuko kaka yangu mwenye aliachaga masomo. Unasikia? Akaenda mkikundi ya kijeshi. Wakati ya vita alikosa licho na bakamupiga risasi kumugulu. Mpaka kwa mganga wakatua tu wamkate mugulu. He, unasikia shida hizo? Lakini hivi ashatoka mwa ile kundi ya kirebelio. Me alibakia tu iko kilema. Unasikia mashida gani mtu anaweza kapata mwa ile?
Ah, Pole kwanza, ndio ni shida mimi naelewa, lakini mimi nawaza.
Lakini nini Kabura, eh? Unataka na shida za hivyo zitupate? Leo yeye yule kaka yangu hawezi jifanyia hata kitu kimoja. Japo kuwa mbele ya vita alikuwa ni sportife mkubwa.
Nyumviriza kwanza. Mimi nawaza umwe kubakia kilema pari ya kufunga mikono na chunga adui ya kwe kukuua tu sa vile imbwa bure.
Uko nasema vitu gani lakini? Kufanya kikundi ya kijeshi tu njo unataka za kazania, eh? Hauko naona hata mateso gani tutapitia ndani.
Shusha kwanza sauti Mutoni dadangu. Mateso iko fasi yote. Basi humu mukami njo mparadiso. Mutoni, kanura neza, kanura. Nijua ujue plan yenye Kivumu iko nayo kwa faida ya bakimbizi, njo maana hauko nanielewa. Ile plan yake itatusaidia tupate namna ya kurudia Rusangi kwa nguvu zetu.
Maraba, plan gani?
Ah, oui. Kwanza mimi nawaza ule kakako ni walazima sana mu operation. Inafaa kumuona, atatupatia maide juu ya namna ya kufanya ili tuweze na tujue namna ya kutumikisha silaha.
Hapana. Kabura.
Ni wiki.
Akusirogewa amulipoteza fahamu. Eh?
Sikia sasa.
Hata bikuwa siwezi itika ile mawazo yenu ya kufanya kikundi ya kumilika silaha. Siwezi, siwezi.
Umviriza, pima kamata wakati ya kufikiri.
Ishi.
Utawelewa kama haina maana kuishi mateso sa vile mfungwa.
Na wewe upime fikiri mzuri kuhusu na mashida yote yenye inaweza tufikia. Sina bengine batu kupitia ile mpango ya kufanya kirebellion.
Kandi wewe ntiwumva we.
Hey, Kabura ndugu yangu.
Iki kandi?
Hakuna hata siku moya vita shaka kuwa na matokeo mazuri kwa hii dunia.
Umva, wewe ntiwumva wowe.
Bi Margarita, mbona mimi ndo nauziaka mama?
Wenye bade.
Bi Margarita.
Njoo adabu gani kulalamikia kiongozi wa Bugo sasa mko kulalamikia rafiki yako.
Uniambi?
Ema? Uko na bahati juu Terezia na banyamazi yako.
Mtu kwa kumeza yangu.
Mie klienzi kwa kumeza yangu kisha mulalamiki. Ema tunaweza toshana chini mpaka mwisho kwa banatuegama.
Karibu wewe mamangu Bi Margarita, karibu mama. Mama, hapa niko na legime zote za aina yote. Mavishusha, matembela na vya mingi onda. Tena vingali vya mupya mupya mama, vingali vinatoka Yerusalemu.
Bi Terezia, mimi naona kabisa, mimi naona. Niambie kwanza ile fungo moja pale ya bishusha ni ngapi?
Ifungo mwa bishusha ni 2000 francs.
Nini? 2000?
Ndi.
Bi Terezia, mbona unanishangaza?
Hapana mama.
Manake juu tunaona kiongozi wa Bugo anasogea kumeza yako, njoo unapandisha bei mpaka pale.
Yo, hapana mamangu, hapana.
Mbona yapita hata siku mingi mimi nauza ifungo ku 500?
Bi Margarita, njoo bei ile mamangu. Basi kupata biashara kutoka Irusangi mamangu haiko mzaa. Silisha kuwa oro.
Hapana Bi Terezia.
Ndio mama.
Biashara ya Irusangi itakuwa oro haina japo vitu biko vinavuka Irusangi na Bugo bila hata kulipa taksi yoyote. Unaweza sijue.
Bi Margarita mama, ingelikuwa tayari ile taksi ya zamani tulikuwa tunalipa ibakie.
Njo kusema
Juu ulikuwa unalipia biashara yako tu ile taksi mwana basi. Lakini leo mama.
leo kuko nini? Mimi naweza gizi serikali ya Bugo na Irusangi ilisikilizana kwa kuvusha biashara bila taksi, bei ya chakula yote ilipasha shuka.
Yo, ile nyuko nasema Bi Margarita, ile ni teori mama.
Teoria
Wende sasa ujione we peke vitu viko vinafanyika yeye kumpaka Bugo Sud. Kusudi mzigo ivuke, utalipia hata kwa watu 10 na zile pesa za taksi za zamani utakia shitukia usha zilipa hata mara 10 ya zaidi. Cho vile mamangu, tuko tunazilipa vile na sana shi tunafika msoko tunatafuta ka faida. Ndio maana unakutana na shi tunapandisha bei kidogo. Hey.
Bi Terezia, hivi huko unasema kabisa ni kweli?
Yesu, nikudanganyie nini Bi Margarita wangu? Na kama unashakia, uliza hata mtu mwa hii soko. Akikwambia kinyume na vyenye mimi namaliza sema, uniazibu kulingana na sheria.
Nifungie basi kwanza fungo 7 kwa ile vishusha pale niende.
Ndio mama.
Ndafuatilia vitu vingine baadaye.
Yo, asante mama, asante sana. Unanitosha kwanza chini. Merci mama. Kabe mama. Asante mama, onde mzuri.
Si minjo na itamu iwai.
Ase nini?
Si bupoposho na maiza kufanya kwa Bi Margarita.
Ah.
Kazi ya kumpaka inakuangalia we kabisa.
Ima?
Tena uchunganisha wandugu yetu ya Bugo, paru uchunganisha vule wembisile wa Irusangi. Wana sababu kama mtu anakulia mkazi yake.
Mko mnanisikilia kwa kama mama. Unaona tena vile unanianza?
Nisikwambie kweli.
Manake mimi ni kweli unatubia mubaya na nivifungie macho. Juu tu ndugu yetu wa Bugo njoo mwenye na vifanya.
Sasa
siwezi nyamaza na siwezi nyamanza hata kidogo. Ile njoo ujue. Shi.
Maana kiwe magumu yote tuko tunapita kwa mpaka wai kwambia hata kitu.
Ema.
Ona luimbo.
Peti we unaona sama discipline za para kuwa maimbu minjoso naza piga mako. Sogea kwanza kule na ukunje mikulu. Ona kisu kuna nikanyaga.
Basi nifanye aye makasi. Angalia upeke bunene ya ikasho. Sikako kadogo. Kukunja miguu mpaka kuikunjule na kwa nguvu.
Ona sasa wenjo nendana semea ule udari. Esko neza hata kumbuka ni siku ngapi tulishafahamu haikasho.
Hata siku siyu hata mimi naonaka tu siku inakucha na inaingia.
Acha vile peti wenjo kisukwa jitia moyo. Menishaona kama haiko imani njo itatutosha mwaikasho. Na kama hatufe kitu donge tutakufiaka tu.
Nini tena njo tunaweza fanya? Shie tuvumilie tu, siku hodari atajisikia atatufungula.
Tuvumilie nini? Choma na mie ndana kwambia kama fasi yako haiko mwaikunzi ya kijeshi. Ukwaleta kufunguliwa na hodari ile njo bongo manke.
Mie sione ingine solution. En tout cas, akose mujiza tu sasa njo inaweza tufungula.
Ona uduru sasa mujiza njoko na chunga. Akosoko na lota au nafuaza filme jo tuko na cheza. Usikwa tuleta za televizio hapa.
Wewe ni ja kushangalia. Sasa mimi naletaka idée, unaenda nanionyesha kama ni idée ya ovyo. Sasa mbone sasa wewe uniambie na wewe tunaweza fanya nini?
Ona wewe zako fa kitu juu lishaka kufurahia hii maisha mpori. Na mie nisha kwambia mi siwezi tena hii maisha huku. Na nikipata jinsi ya kutoroka, mimi natoroka angu, mimi naenda.
Kutoroka? One sasa, ulisema micho niko nalota maraba sasa wenjo sasa mwenye unalota. Unaweza weza etoroka mwa hii pori yenye inayala bajeshi.
Acha wewe, hii pori yote tunaijua. Kwanza mimi naweza tembea mwa hii pori yote na mimi nafunga macho na sitagonga hata mti mmoja.
Basi, bon. Sawa, kama tunaweza toroka, lakini unaweza serikali ya Bugo kabisa inaweza tuacha hivi hivi.
Acha vile petiwe. Mimi nishakwambia kama serikali ya Bugo njo siogope hata.
Aye.
Sababu kama bi Margarita ni binamu yangu.
Hata
pale njo siogope hata manke. Kwanza tukiweza tukutoroka mwaikasho, mimi napasha mwambia na yeye peke atatupokea.
Margarita? Utamwambia utatosha kwa nimero yake wapi?
Peti weye, usikuwa cheza hata na mimi. Angalia kwanza, haiko telefoni hii.
Telefoni?
Angalia, haiko nimero ya Bi Margarita hii hapa. Na tunaongea naye.
Mama ye.
Sio niambia nini?
Tuone kwa hii phone. Ulitosha phone wapi?
Telefoni hii. Oh, Peti, wolali tu. Hii phone niliingia nayo kauni na hakuna mwaliona.
Acha, acha, acha kwa. Acha hapa. Ninasikia watu wanakuya.
Edi, Makasi, chef ndeko anakuita.
Mumeelewa namna gani kipindi hiki? Munajisikilia namna mkimbizi mmoja wa Rusangi binti Mtoni hakubaliane na wazo ya Kivumu yenye kuwashawishi wakimbizi kuunda jeshi ili iwarudishe nchini mwao Urusangi. Je, munafikiri hiyo wazo ya mkimbizi Kivumu inaweza kuwa na hatari kwa maisha ya wakimbizi wa Urusangi Pabugo? Ni hatari gani kwa mfano?
Kumbuka kesho, kesho, kesho,
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.